Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe mdau wa Al Haajar TV, so unajua wewe ni mwanafamilia wetu, ndiposa tumeamua kuja na kitu kipya kinachokupa mafunzo, kitakachokuelimisha, kuburudisha na pia kukupa elimu zaidi. Naizungumzia app ya kwanza ya Kiislamu ambayo unaipekua kwenye simu yako ukiwa na Android ama ukiwa na simu ya iPhone. Ingia pale Play Store ama App Store, andika Al Haajar TV. Halafu utapata app yetu maridadi ya Al Haajar. App hii manufaa yake utapata kujua namna ya kalenda ya Kiislamu inavyoenda, kibla cha Kiislamu kiko wapi wakati wowote, na vile vile itakupa fursa kuangalia na kutazama Al Haajar TV mubashara wakati wowote ukiwa kwenye simu yako. Vile vile app hii inakupa fursa ya kipekee ya kuchat na shekhe kwa ajili ya kumuuliza maswali yako yanayokuumiza akili. Hili hakuna mahali kwengine isipokuwa ni Al Haajar TV, kwani daima tunakujali kwa kuwa umetufanya kuwa kituo namba moja. Hivyo basi hakikisha unaingia App Store ama Play Store, unaandika Al Haajar TV, halafu una download. Ukishamaliza kudownload una install pamoja. Ukishamaliza kuinstall hakikisha unajaza details zote utakapoambiwa uweke email address na password yako utakayotumia wakati wa kulogin katika app yetu hii. Chini utapata option mbili, ima ya user ama ya shekhe. Lakini kwa kuwa wewe ni mwanafamilia, chagua session ya user. Hii ya shekhe wache mashehe. Baada ya hapo utakuwa umefanyiwa verification kwa ajili ya kuanza rasmi kuitumia app hii ya Al Haajar TV. Unakosaje? Download leo Al Haajar TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji mpendwa, karibu tena mara nyingine kwenye kipindi ukipendacho, kipindi cha Mpe Aya kinachokujia kwenye channel ipendayo, TV ipendayo, Al Haajar TV. Alhamdulillah, najua ni siku nyingi sana, kwani mwezi mtukufu wa Ramadhani nao ndio huo tuliokuwa nao. Program kidogo tukaweza kubadilisha kwa sababu kipindi hiki huwa kinakujia mara kwa mara kila siku ya Jumapili kuanzia mida ya saa 2:30 usiku hadi saa 4. Lakini wakati huo mwezi mtukufu Ramadhani, alhamdulillah, tulikuwa na ibada ya Isha, ibada ya fardhi, na pia vile vile tulikuwa na ibada mbalimbali za tarawih. Kwa hivyo kipindi tukaona kidogo tuweze kukisitisha ili insha Allah tumalize mwezi mtukufu Ramadhani kwa amani. Na vile vile nashukuru alhamdulillah tumemaliza pia kuswali Eid na kufurahia Eid. Najua ndugu mtazamaji hapo ulipo uko na afya nzuri kabisa na uko tayari kusikiliza mada ya leo. Bila shaka masharti hutumika, na kama kawaida siko peke yangu, niko na ndugu yetu hapa Pastor Onyango. Pastor Onyango, karibu.
Asante sana.
Naam, karibu sana.
Asante.
Najua mada uliotuchagulia leo ni mada moto kabisa na najua umejiandaa vizuri.
Bila shaka.
Bila shaka mada ambayo tumeiweka mezani siku ya leo inayosema ni ipi dini iliyo bora. Ni ipi dini iliyo bora? Tumeweza kuweka ni ipi dini iliyo bora kati ya Uislamu na Ukristo, lakini kwa kuwa dini ni nyingi duniani, huenda ikawa sio Uislamu ama sio Kristo, huenda pia ikawa ni dini nyingine ni bora kushinda hizi mbili.
Yeah.
Lakini tukaona tuweke swali tu hilo hewani, kwani najua ndugu mtazamaji, huenda wewe ukawa unatusikiliza siku ya leo, huenda ukawa si Muislamu pengine wala si Mkristo, huenda ukapiga simu na kuuliza swali na kuchangia ama kutoa swali ama kuchangia mada ya leo, pengine ukawa unasisitiza dini ulionayo wewe ndio dini iliyo bora. Kwa hivyo karibu sana katika kipindi hiki. Pastor Onyango, dakika ni zile zile, masharti hutumika, dakika 15 15.
Naam. Sawa sawa.
Kwanza nitachukua dakika 15 kuelezea mada ya leo, kisha baadaye nitakupa fursa na wewe kwa dakika 15, kisha baadaye tutaweza kuchukua tena dakika 5 5 za kuweza kusummarize kidogo, kukosoana, kisha inshallah tuangalie muda wetu unasemaje, ili tuweze kutoa fursa kwa ndugu mtazamaji ili kuweza kupiga simu, kuuliza swali ama kutuma ujumbe mfupi.
Sawa sawa. Sawa
Kwa bila shaka naanza kwa dakika zangu. Naona kopo letu la saa hapa linasema ni saa 2 na dakika 42. Kwa hivyo nitaenda hadi saa ngapi? Saa 3 Kasoro 3 hapo, kitu kama hivyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli nar. Mada siku ya leo ni mada ambayo ni nzuri sana na kaichagua ndugu yetu Pastor Onyango hapa tuweze kuijadili, nami nimejaribu alhamdulillah kwa kadri ya uwezo wangu mchache kuweza kuandaa vipengele, baadhi ya vipengele hapa ili kuweza kukuelimisha wewe na kukupatia faida wewe ni ipi dini iliyo bora. Kwa hivyo nimeandika point kadhaa. Mimi nasema dini iliyo bora, kwanza najibu, manake hili ni swali. Kwanza najibu dini iliyo bora ni Uislamu. Kwa hivyo nimejibu swali. Lakini sababu ya kusema Uislamu ni dini iliyo bora, sababu ya kwanza ni dini ya haki. Uislamu ndio dini bora. Sababu ya kwanza ni dini iliyo ya haki. Kwa ushahidi wa Qur'an, ukisoma sura ya 5 aya 3, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Anasema leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimependelea Uislamu iwe dini yenu. Hiyo ni sura ya 5, Suratul Maida aya ya 3. Mwenyezi Mungu anasema amependelea Uislamu iwe dini yetu. Mbali na ushahidi huu, nenda katika sura ya 3. Sura ya 3 aya 19, Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allah alislam. Anasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Kwa hivyo sababu ya kwanza ambapo naweza kupata fursa hii ya kukuelimisha wewe ndugu mtazamaji ni kuwa nasema Uislamu ni dini bora kwa sababu kwanza ni dini ya ukweli, ni dini ya haki. Sababu ya pili nasema Uislamu ni dini bora kwa sababu ni dini ya amani. Angalia kwanza jina lenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupatia dini hii jina zuri kabisa, Islam. Yani maana yake peace, total submission to the will of God. Islam ni dini ya amani. Jina lenyewe kwanza linatangaza peace, linatangaza amani. Pia vile vile bila amani kuwepo basi usalama hautakuwepo. Kwa hivyo Uislamu kuwepo mahali, usalama unakuwepo. Bila amani kuwepo, ibada hazitaweza kufanyika. Kwa Muislamu hataweza kwenda msikitini kufanya ibada, kwa Mkristo naye hataweza kwenda kanisani kufanya ibada kwa sababu hakuna amani. Pia kazi hazitaweza kufanyika. Ndugu yangu, wewe umeajiriwa kwenye kampuni ya mtu, unatakiwa uende ukafanye kazi, watafutie watoto wako chakula, riziki ya halali, lakini hutaweza kwenda kufanya kazi kwa sababu kumekosekana amani. Kwa hivyo Islam yenyewe jina lenyewe ni amani, na ndani yake kuna amani ndani yake. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya pili ambayo naeleza kwa nini Uislamu ni dini bora. Pia vile vile Uislamu unaonyesha ni dini bora, inaonyesha tabia njema, akhlaq, tabia njema. Uislamu ni dini bora kwa sababu inafundisha tabia njema, namna ya kutengamana na wasio Waislamu. Uislamu unafundisha mpaka namna ya kutengamana na wasio Waislamu. Kama hapa Al Haajar TV ni TV ya Kiislamu, lakini hapa angalia tunaye Pastor Onyango, na tutakuwa na pasta mwingine na mwingine na mwingine na viongozi mbalimbali ambao sio Waislamu, lakini wanakaribishwa na wanapata amani hapa ndani ya Al Haajar TV. Kwa sababu gani? Kwa sababu Uislamu unafundisha tabia njema na kutengamana na wasiokuwa Waislamu. Na vile vile katika kutengamana na wasiokuwa Waislamu, mathalan ujirani. Uislamu unafundisha namna ya kukaa na jirani, jirani ambaye ni Muislamu na jirani ambaye ni Muislamu ambaye ni jamaa yako, na jirani ambaye sio Muislamu. Jirani ambaye ni Muislamu tena ni jamaa yako ana haki zake tatu: haki ya ujirani, haki ya Uislamu na haki ya ufamilia. Haki ya ujirani, haki ya ufamilia ya nasaba na haki ya Uislamu. Ana haki zake tatu. Na jirani ambaye kwamba ni Muislamu lakini si jamaa yako ana haki zake mbili: Haki ya Uislamu na haki ya ujirani. Lakini jirani ambaye si Muislamu, ambaye unaishi naye wewe, angalia jinsi Uislamu unavyofundisha. Na ndio maana nikasema Uislamu ndio dini bora, inafundisha hata kama mtu si Muislamu, ni jirani yako, ana haki yake moja, haki ya ujirani. Angalia, ndio maana nakukaribisha wewe katika Uislamu. Uislamu nasema tena ndio dini bora. Vile vile shuleni utapata shule, Muislamu akijenga shule, hata kama ni shule ambayo inasimamiwa na Waislamu, wanaweza kusoma watoto ambao sio Waislamu, wanaweza kuajiriwa walimu ambao sio Waislamu, na hata headmaster ama principal akawa si Muislamu, na shule ikaendeshwa vizuri kabisa. Huu ndio Uislamu. Hospitali, Waislamu wakijenga hospitali hawatasema wataenda pale kutibiwa Waislamu peke yake, la sivyo hivyo. Uislamu ni dini bora, hata kama mtu ambaye si Muislamu ataenda kutibiwa pale, na huenda akawa na matatizo mbalimbali, Waislamu wakamsaidia, huenda hata mwisho akatibiwa bure, kwa sababu huu ndio Uislamu unafundishwa namna ya kumsaidia mtu. Vile vile biashara anaweza kufungua mtu ambaye ni Mkristo, Harama, Judaism, Kalasinga, Baniani, akafungua duka lake la biashara, basi anaruhusiwa Muislamu kwenda kununua. Ataenda pale kununua maziwa, ataenda pale kununua mkate, ataenda kulisha familia yake. Haijasema ni mpaka uchague duka la Kiislamu, la, sio hivyo. Na anaweza kufungua Muislamu duka lake, mtu ambaye si Muislamu na akaja kanunua kwake. Vile vile safari, angalia jinsi ya kutengamana Uislamu unafundisha safari. Tunaweza kusafiri kutoka hapa kwetu Mombasa tukaelekea Nairobi, tukapanda basi moja na tukakaa kwenye kiti, kiti hichi akakaa Muislamu, kiti cha pili akakaa mtu ambaye si Muislamu, na tukasafiri katikati ya njia, tukawa tunaongelea mambo mbalimbali, tunazungumza maneno mazuri mazuri, na safari yetu ikawa inaendeshwa na dereva mmoja, ima awe ni Muislamu ama mtu ambaye si Muislamu. Uislamu unafundisha tabia njema. Tunasema tena Uislamu ni dini bora. Uislamu ni dini bora kwa sababu ni dini ya uadilifu. Ni dini ya uadilifu, inataka insafu, inataka uadilifu, sawa kwa adui au mtu awe rafiki au mtu awe wa karibu au mtu wa mbali. Uislamu unataka uadilifu. Angalia, tuangalie Qur'ani katika sura ya 16 aya 90. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Aya sura ya 16, hapa ni sura Bani Israeli, ni sura 17, sura 16 nimeiona, aya ya 90 inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Bismillah, inasema Kiswahili, kwa hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu. Unaona? Mwenyezi Mungu anaamrisha, na ukisikia neno kuamrisha, hiyo ni amri. Ni Mungu huyo aliyetuumba sote, mimi na wewe. Mungu anatoa amri kwamba uadilifu ni lazim kwa kufanya hisani na kuwapa jamaa na wengineo, na anakataza uchafu na uovu na dhulma, anakunasihini ili mpate kufahamu, mfuate. Kwa hivyo uadilifu unatakikana ufuatwe, na ndio maana tunasisitiza bado ya kwamba Uislamu ni dini bora, kwa sababu ndani yake kuna nini? Ndani yake kuna uadilifu. Zipo aya nyingi hapa. Uislamu ni dini bora kwa sababu ni dini ya undugu wa kweli. Unasema almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Yaani wewe ukiwa Muislamu tu unakuwa ndugu yangu, na mimi kwa kuwa ni Muislamu tu nakuwa ndugu yako wewe ambaye ni Muislamu. Uislamu dini bora kwa sababu inaleta undugu. Hawatofautishi, yani hatutofautishi na nchi. Hata kama wewe unaishi Tanzania, hata kama wewe unaishi Uganda, unaishi sehemu yoyote, maadamu ni Muislamu unakuwa ni ndugu ya Muislamu mwingine. Tena wala hatutofautishi utaifa wala rangi, huyu labda ni mweupe, huyu labda ni mweusi, la. Kipimo ambacho tunatofautisha katika Uislamu, kipimo cha ubora ni uchamungu. Uchamungu ndipo pale tunaweza kutofautisha. Na haya bado dakika 5, asante sana. Na haya sio maneno yangu, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Tutazame katika Quran, katika sura ya 49 Aya ya 13, sura ya 49. Bismillahir Rahmanir Rahim. 47 ni sura Muhammad. Sura ya 49 aya ya 13, ili tupate faida tuangalie kwa nini tumesema hayo. Tunachotofautisha hapa ni uchaji Mungu peke yake. Anasema bismillahir rahmanir rahim, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Alhamdulillah. Angalia Mwenyezi Mungu anasemaje, nikisoma kwa Kiswahili. Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyinyi kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali. Unaona kuna mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio mkejeliane. Yani hatukuumbiwa mataifa mbalimbali na makabila ili watu wakejeliane makabila wengine. Kuna watu maskini wana tabia ya kukejeli kabila fulani, ya kutukana kabila fulani. Sasa sikiliza, Qur'ani inaonya na inatoa onyo kali, na inasemaje hapo mwisho? Inasema hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi. Kwa hivyo mchaji Mungu hapo ndo anakuwa bora zaidi kuliko mwingine. Lakini sote ni sawa ndugu, uwe kabila gani, uwe kabila gani, uwe rangi gani, uwe kwenye nchi gani, sote angalia, huu ni ubora wa Kiislamu. Na ndio maana leo mimi nikitoka Kenya nikienda Tanzania naweza kuingia ndani ya msikiti nikaswali nikafanya ibada na nikakirimiwa vizuri kabisa, alhamdulillah. Kitu kingine tunasema Uislamu. Nasema Uislamu ni dini bora kwa sababu ni dini inayotukuza ilmu. Uislamu ni dini bora kwa sababu ni dini inayotukuza ilmu, yani imeweka kipaumbele sana jambo la ilmu. Na ndiyo maana mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapewa utume, kitu cha kwanza alichoambiwa na kufundishwa, aliambiwa iqra, soma. Aliambiwa soma. Kwa ushahidi twende ndani ya Quran sura ya 96 aya ya kwanza. Sura ya 96 aya ya kwanza. Tunaenda moja kwa moja, naona muda sio rafiki pale.
Dakika mbili.
Baada ya dakika mbili nitazitumia vizuri inshallah. 96 nimeiona. Aya ya kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya: Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Hizi ni aya tano nimezisoma. Allama al-insana ma lam ya'lam ni aya tano nimezisoma ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundishwa na Malaika Jibril alayhi salatu wassalam akiwa pale kwenye pango la Jabal Hira. Sasa kitu cha kwanza Bwana Mtume alichoambiwa ni ikra, soma, read. Akawa anasitizwa ilmu, na sisi pia tunatakiwa tujifunze kupitia yeye, lazima tusome. Kwa hivyo Uislamu nasema ni dini bora kwa sababu inatukuza jambo la ilmu, tena bali unaona kuwa ni wajibu. Uislamu unaona kuwa ni wajibu kwa kila mtu kusoma. Yaani wewe usiposoma unakosea. Kuna watu wengine wanasema mimi sitakwenda kusoma, sitakwenda kusoma mimi acha nikae tu nitaangalia nitafanya shughuli zingine. La, ni makosa. Nataka na usome, usiposoma unakosea. Sasa Uislamu unasisitiza mtu kusoma. Huoni kwamba ni dini bora hii? Huoni jambo zuri hili? Kitu cha mwisho, naona muda umetuacha. Tunasema Uislamu dini bora kwa sababu isiyomkalifisha mtu kwenye ibada. Sio mambo ambayo nimemaliza, nimeweka kituo tu. Ni dini bora kwa sababu isiyomkalifisha mtu kwenye ibada.
Yani Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ibada, ametupatia ibada ya swala, ibada ya kufunga, ibada ya hija, lakini haikumkalifisha mwanadamu, haikumshurutisha mwanadamu kiasi ya kuwa ikampatia mambo ambayo hawezi kuyafanya. Pasta naona hapa ananipa ishara, naambia kata, yani bimaana muda wangu umeisha. Inshallah nitakuja nichukue pale mahali nilipomalizia, inshallah nitakuja nifafanue vizuri kabisa ili ndugu mtazamaji uweze kupata kufahamu. Uislamu ni uadilifu, kwa hivyo lazima nifanye uadilifu, nitumie dakika zangu 15 niachie hapo ili nimpatie fursa kwa ndugu yetu Pastor Onyango naye aweze kutumia dakika zake 15. Kwa hivyo nitakuangalia, nitakisabia pale, alafu nikuandikie mahali ili nijue utakomea wapi kwa dakika zake 15. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Wacha nitangulize na salamu za Kiarabu inasema wahadhiri, wassalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh. Salamu hiyo pia inapatikana ndani ya Biblia. Maana yake ni amani na baraka ya Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Nafikiri watazamaji ambao wako ange kwa wakati huu ambao wanasikia vile mwalimu anavyojieleza, na nataka tuelezane mambo bayana hapa. Mwalimu anaposema kwamba dini ya Uislamu ndio dini bora mbele ya Mwenyezi Mungu, lazima tuyachunguze yale maneno ambayo anasema. Ametumia kigezo kwamba Uislamu ni dini ya haki. Sasa hebu tusikize hapa. Kama Uislamu ni dini ya haki, kuna vitu vile, kuna haki na kuna kweli. Kwa hivyo tuangalie kati ya haki na kweli na gani ambayo inakuja kwanza. Wacha tutumie kwa mfano, mtu anaposhikwa, ameshikwa kwa sababu ameshtakiwa kwa jambo fulani, ima amekuwa ameiba, na kwa sababu ya kuiba kwake akaenda mahakamani akahukumiwa, na hakimu akatoa maelekezo kwamba kwa sababu huyu anaonekana kwamba hajahusishwa katika kuiba, unaona, kusaidiana na wale mahakimu zake. Kwa hivyo unapata kwamba anatolewa nje kwa sababu amepewa haki, asiingie katika asifungwe kwa sababu amepewa huru ya kuondoka. Kwa wakati huo tunasema kwamba amepewa haki yake. Kwa hivyo mtu anapopewa haki yake, ama unaposikia mtu anadai haki, haimaanishi kwamba kuna ukweli ndani yake. Hivyo ndivyo dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu wanadandia fursa kwa mbele kwa kusema kwamba ndio dini ya haki ya mbele ya Mwenyezi Mungu. Na dini ya haki haiwezi kuonekana kwa vigezo ambavyo mwalimu amevitaja. Uislamu haiwezi kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Unapoangalia neno dini, maana yake ni njia. Qur'an inasema hivyo, Biblia tukufu inasema hivyo. Kwa hivyo lazima tuangalie ni ipi dini ama ipi njia ambayo inaelekeza watu kwa kumcha Mwenyezi Mungu kwa njia ya ufasihi. Kwa hivyo mwalimu anasema tena katika kitabu cha Qur'an Suratul Imran 3:19 kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani? Ni Uislamu. Amesoma Suratul Maida sura ya 5:3 ambapo pia inaongea kwamba Uislamu ndio dini mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye ni haki. Sasa unapochunguza msomaji na mtazamaji, hebu tuangalie kwa makini. Unaposoma Suratul Imran 3:19 sema hakika ama dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Lazima tufikirie kidogo, ni nani anayezungumza katika aya hii? Hii haya anayezungumza hawezi kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile alivyotukuka hawezi kupigania vitu vidogo vidogo kama dini iwe ni yake. Manake kama ni yake anaamrisha. Hebu sikiza vile Yesu anavyosema kuhusu dini katika kitabu cha Mathayo, Biblia hii, kitabu cha Mathayo Yohana 14:6. Yesu anasema hivi, mimi ndimi njia ya ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Yaani Biblia inaeleza wazi kwamba Yesu anasema yani yeye ndiye njia, na tumepata kwamba katika 3:99 Qur'an inasema kwamba dini ni lughatul arabia. Dini ni lughatul arabia, maana yake ni njia. Unaona pale. Na Biblia pia katika kitabu cha Ayubu inasema maana ya dini ni njia. Kwa hivyo kama maana ya dini ni njia, na inakuwa kwaje Mungu katika Uislamu apigania tu Uislamu iwe ni dini yake? Hawezi kupigania hivyo. Haya ni maneno ambayo yameandikwa na baadhi ya waandishi. Maanake Qur'ani Unaposoma kitabu cha Qur'an, nataka tusome haya alafu tusikize. Alafu uniambie kwamba hiki kitabu itakuwa ni cha Mwenyezi Mungu. Inasema hivi kitabu cha Qur'an, nafika pale, nimeona muda umenipa. Kitabu cha Qur'an inasema kwamba ambao wamefanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliyokusanya Nabii Muhammad kadai kwamba kapewa na Mwenyezi Mungu. Sikiza maneno hayo, yamo ndani ya Qur'an na mwalimu atashahidikia kwamba Qur'ani ni mkusanyiko ya uongo. Kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa andiko inasema 1591 ama 1590 1591 Qur'ani inasema ambao wamefanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo. Najua mtazamaji atauliza, hao ambao wamekusanya Qur'ani ni kina nani? Kama Qur'ani imeshushwa na Mwenyezi Mungu, mbona maneno haya ambayo inasema kwamba Qur'ani ni mkusanyiko wa uongo, mbona itokane na kinywa cha Mwenyezi Mungu? Hivi ndio maana ninasema kwamba Uislamu haiwezi kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu kwa kigezo kwamba anayezungumza katika kitabu ambacho ni Al-Qur'an, ambayo ni kitabu tukufu, haiwezi kuwa ni Mwenyezi Mungu. Ndivyo maana naeleza wazi kwamba Uislamu haiwezi kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu. Ni dini ambayo inapiganiwa. Yaani Mtume Muhammad anapigania kwamba hii dini iweze kuwa ni nani? Iweze kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu. Yesu anasema mimi ndimi njia. Yaani anaibinafsisha Ukristo akisema kwamba yeye ndiye njia. Yaani njia ya kuelekeza watu katika kumcha nani? Katika kumcha Mwenyezi Mungu. Na hakuna andiko ndani ya Qur'ani kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas Mtume Muhammad aseme kwamba yeye ni Muislamu. Hapa kutaonyesha mvua ya makunguru hapa.
Naam.
Tusikie Mtume Muhammad anasema kwamba mimi ni Muislamu na tupate nani aliyemsilimisha? Haiwezi kuwa. Kwa hivyo mimi ninaendelea na nasema kwamba Uislamu haiwezi kuwa ni nani? Haiwezi kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kuna aya hapa naenda kusoma katika kitabu cha 582. Sikiza hapa. 582 Suratul Maida. 582 kama unanukua usikie hapa. 582 inasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inasema hakika utakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Utawaona walio karibu kwa urafiki wa Waislamu na wale waliosema sisi ni Wakristo. Kwa hivyo unapata kwamba waliokuwa karibu sana na ndugu zetu Waislamu ni kina nani? Na Wakristo. Kwa hivyo Ukristo ndio dini ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Unaposoma ndani ya Qur'ani Suratul Jumaa 62:3 inasemaje? Suratul Jumaa, hebu sikiza hapa maandiko yanasema hivi. Suratul Jumaa ni 62:3 Qur'an. Inasema hivi 62:3 kwa mkono wa paka, ili msomaji pia ama mtazamaji pia aweze kuwa na 62:3 Qur'an. Sikiza inasema hivi. Na akamleta mwingine miongoni mwao walio bado kuungana nao. Nao, sikiza, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma. Yaani kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini iliyokuja kwanza? Waislamu kwa mujibu ya Qur'ani 62:3 inasema kwamba Waislamu ndio wale waliokuja nyuma. Sasa leo utasikia maajabu kwamba Musa kawa Muislamu, Ibrahimu kawa Muislamu, Nabii Isa kawa Muislamu. Hata kwaje Muislamu? Ima wamekuja nyuma. Dini ya Kiislamu imeanzisha mnamo mwaka 582 wakati Mtume Muhammad anapewa wahai ama anapopewa ufunuo katika lile pango la Jabal Hira. Pale kwenye pangoni hapo ndipo Mtume Muhammad anapewa njozi. Na zama hizo unapata kwa Nabii Nuhu, Nabii Ibrahimu, Nabii Adamu, Nabii Musa walikwisha tangulia. Kisha watakwambia Uislamu ni sawasawa na umri ama ushahidi wa umri wa mwili wa kibinadamu. Yaani wanajaribu kubahatisha hapa na hapa, hapa na pale ili wapate kwamba, yani wapiganie kwamba Uislamu wewe ni dini ya Mwenyezi Mungu. Haiwezi kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu kwa vigezo ya vitabu ambavyo ninavitaja.
Waliokuja nyuma, inamaanisha kuna dini iliyotangulia. Hii dini iliyotangulia kabla ujio ya Uislamu ndio nataka tujue ni dini gani hii. Hiyo ndio dini ambayo mitume na manabii wote walifuatilia. Hebu sikize hapa kitabu cha Wagalatia 3:29. Kitabu cha Wagalatia 3:29. Hiki ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Wagalatia 3:29. Nimefika pale mwalimu. Haya. Kitabu cha Wagalatia 3:29. Samahani, Wagalatia imefika pale 3:29. Sikiza wazi kabisa. Neno la Mwenyezi Mungu linasema hivi: na kama ninyi, sikiza, na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi kulingana na ahadi. Yaani Biblia inasema kama ninyi ni Wakristo basi mmekuwa ni nani? Uzao wa Ibrahimu. Hii inamaanisha kwamba ili Ibrahimu tuwe wafuasi wake, basi inatulazimu tuwe nani? Tuwe Wakristo. Hivyo ndio jibu kutokana na Biblia. Na kwa nini sema hivyo? Sikiza hapa kidume kinasema hapa, Qur'an inasema hapa katika Suratul Tauba ama sura ya 9 ama 10, Suratul Yunus, samahani, Suratul Yunus. Suratul Yunus ni sura ya 10 ndani ya Qur'ani. 94. Ujue kwamba Uislamu haiwezi kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hebu sikiza hapa 94. Inasema hivi: na kama unayo shaka juu ya haya tuliyokuteremshia, yani sikiza haya maneno, kama unayo shaka juu ya haya tuliyokuteremshia, haya ni maneno ambayo yanazungumziwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Yaani Mwenyezi Mungu naye pia anaonelea kwamba haya aliyoyateremsha bado kuna shaka ndani yake. Sikiza anasema, kama unayo shaka juu ya haya tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, ambao ni kina nani? Mayahudi na Manasara na waliosilimu. Kwa hivyo unapoangalia hapo kwenye mabano wanaosema waliosilimu, haya ni maneno ambayo yafanyaje? Yameunganishwa ile kiraka hii iwe ni sawa, mtu akuwa amevaa suti kisawasawa. Yaani shaka liliomo ndani ya Qur'ani ni kwamba wanaonelea kwamba Uislamu ipiganiwe kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu, na haiwezi kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa nini nasema Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu? Sikiza vigezo. Dini zote mbele ya Mwenyezi Mungu, dini yoyote ambayo inatukuza Mwenyezi Mungu lazima uwe na nini? Lazima uwe na amani. Ukristo ni dini ya amani. Lazima inaongelea uhusiano mwema baina ya jirani, dini zote ambazo zinatukuza Mwenyezi Mungu. Maanake uchaji wa Mwenyezi Mungu inatakikana kile ambacho kinaitwa nini? Ujirani mwema. Na dini zote hizo, Uislamu, Ukristo, zote zinafanya nini? Zinaleta nini? Zinaleta ujirani mwema. Kwa hivyo kule kusema kwamba Uislamu ama Qur'an inasema kwamba ndio neno Islamic inamaanisha kwamba ni amani, iwe ipiganie kwamba Uislamu wewe ni dini ya Mwenyezi Mungu, haiwezi kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Haya maneno ambayo yanasemwa yanatajwa na Mwenyezi Mungu. Nataka tu andiko, watazamaji na wale ambao wananisikiza kwa makini, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu aliyetukuka, atamke kwa kinywa chake kwamba Uislamu iwe ni dini yangu, wallahi wabillahi watallahi, nitakuwa tena Muislamu. Hiyo ninawashahidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme kwamba Uislamu ni dini yangu, yani asisemewe, wallahi wabillahi watallahi, nitakuwa Muislamu tena na nitajiungana nao.
Naam.
Ninapoendelea, bila shaka mwalimu umepeleka haraka sana, lakini kwa mujibu wa muda na itikadi ya sheria ambazo zimewekwa hapa ni kwamba lazima tufuatilie.
Baada ya dakika mbili
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waefeso 5:4. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waefeso 5:4. Sikiza neno la andiko linasema hivi, Waefeso 5:4. Neno la Mungu linasema hivi. Linasema hivi wala Waefeso 4:5 inasema tuwe na Bwana mmoja, tuwe na dini mmoja, na ubatizo iwe ni mmoja, Kama sisi sote ni wa Mungu, basi tutakuwa na dini moja, tutakuwa na ubatizo moja, na tutakuwa na Bwana mmoja. Hatuwezi kuwa na dini moja ambayo haiwezi kufanywaje? Haiwezi kuleta ubatizo. Kama Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, je, mnabatizwa? Musa katika kitabu hiki, Musa katika kitabu cha Matendo 7:37 inasema kwamba Musa naye alikuwa kiongozi wa kanisa jangwani. Biblia inasema Musa naye alikuwa ni kiongozi wa kanisa jangwani, na Qur'an nasema kwamba Uislamu ni dini iliyokuja nyuma kwa mujibu ya 62:3. Itakuwaje Uislamu leo iwe dini ya Mwenyezi Mungu? Nakuja katika kipindi ya dakika 5 zinazokuja ili tuweze kung'amua ukweli uliomo ndani ya Qur'an na Biblia.
Naam.
Bila shaka.
Umemaliza. Asante sana. Huyo alikuwa ni Pastor Onyango. Tukampatia dakika zake za 15 naye akazitumia. Lakini kidogo hapo naona kidogo maana tuliweka mada na hii mada mwenyewe umeichagua ilikuwa kichwa kinasema ipi dini bora, yani ilikuwa utupatie ubora wa dini ya Ukristo, ubora wa dini ya Ukristo, lakini naona kidogo ulipitia zile nyanja zangu hapo ukajaribu kuziweka sawa, kisha vile vile ukapitia nyanja zako nyingine kutuonyesha kwamba Ukristo ndio dini ya kweli, ndio dini sahihi na Yesu ndio anayefaa kufuatwa. Wacha bila shaka nisihubiri, bali nichukue dakika zangu 5 kiuadilifu, alafu kisha nimpatie naye dakika zake 5 tuweze kuwekana sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mahali ambapo nilikuwa namalizia kuzungumzia mada ya leo, ipi dini bora, alafu tuingie katika vigezo ambavyo amevizungumzia yeye. Tulikuwa tunazungumzia Uislamu ndio tunasema ni dini bora. Naona simu tayari hapa zimeanza. Uislamu ni dini bora, acha tupokee tusikilize. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu hapo?
Alhamdulillah, tumshukuru Allah.
Mashaallah, naona kipindi kinaendelea vizuri, lakini nina swali moja kwa pasta.
Aya, bismillah. Pastor, kuna swali kwako. Uliza.
Amesema yeye anamfuata Yesu vile alivyofanya.
Naam, ndio.
Naomba nisomee Luka 4 hadi 16.
Luka 4:16.
Luka 4:16.
Pastor, utasoma?
Nishajua anapoelekea, endelea tu.
Soma maana bado yuko hewani.
Luka 4:16 soma.
Luka 4:16. Wacha tuende pale 4:16. Kitabu cha Luka. Pastor anasema ashajua pale mahali unapoelekea, lakini wacha tusome.
Manake najua kigezo chake.
Nasoma.
Naam.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio.
Sawa.
Naam.
Sasa desturi ya Yesu ilikuwa kwenda wapi?
Sinagogi.
Na sinagogi nini pasta?
Aya, hiyo Suratul Hajj 22:40, tuende pale. Suratul Hajj.
Haya.
Mimi nataka unijibu kwanza, sinagogi nini?
Najibu kwa mujibu ya Qur'ani, mimi sitaki nijibu na mdomo. Suratul Hajj tuende 20.
Mimi nimekuuliza kwa Biblia.
Wacha tupate jibu 22:40 Qur'an. Jibu cash. Hiyo imekauka. Hebu sikiza nikusomee.
Haya.
Suratul Hajj 22:40 Qur'an nasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asikiza. 40 inasema hivi kwa wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingewakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka wangalivunja mahekalu na makanisa na nyumba nyingine ya ibada ambayo ni msikiti, ambayo jina la Mwenyezi Mungu linatajwa pale. Kwa hivyo unapoangalia pale ndani ya Qur'an limetaja hekalu, limetaja kanisa, limetaja nini? Limetaja msikiti. Kwa hivyo ukitaka kuniambia kwamba sinagogi iwe ni msikiti, la hasha, utakuwa umekosea kwa mujibu wa maandiko. Nafikiri nimemjibu bila shaka.
Naona ndugu yetu amekata simu, labda pengine basi asante sana ndugu yetu kuweza kuungana nasi na kufuatilizia kipindi hichi cha Mpe Aya katika channel ipendayo Al Haajar TV.
Amepata jibu cash.
Alhamdulillah kuwa pamoja nasi, na sasa hivi bado tulikuwa tunatumia dakika zetu 5 5 kuweza kukosoana kidogo, summarization, kisha tuweze kutoa fursa kwa ndugu yetu wewe mtazamaji ili kuweza kupiga simu. Naona bado, naona hapa amerudi leo, yuko na wewe hapa.
Sawa.
Bismillah.
Tuko naye.
Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nitaongea afu nitakata simu nimwachie pasta na wewe shekhe wangu deal naye.
Aya, sawa sawa inshallah.
Anipe andiko kuwa Yesu aliingia kanisani, basi leo nitaungana naye.
Naam. Aya, inshallah. Pastor, nadhani umesikia hilo. Kwa hivyo kwa dakika zetu, wakati natumia dakika zangu 5 namalizia, na wewe basi utajiandaa, alafu utapata fursa ya kuweza kujibu swali hilo ambalo ndugu yetu ameweza kuuliza. Karibu sana. Nilikuwa namalizia nasema nitatumia dakika 3 hivi kwa sababu naona muda tumeuchukua, ili tuweze kutoa fursa zaidi ya maswali. Ni ipi dini iliyo bora? Nilikuwa namalizia na kusema dini ya Uislamu ndio dini iliyo bora kwa sababu ni dini isiyomkalifisha mtu kwenye ibada kama vile swala.
Ungeniruhusu nijibu, kwa hiyo muda wako uendelee tu, lakini ungeniruhusu nijibu huyo mwalimu.
Naam. Naam. Nikuruhusu kwanza ujibu.
Ile muda wako utaendelea nayo tu.
Naam.
Nataka nimjibu ile asikuwe na mashaka.
Asikuwa na mashaka.
Muda wako utaendelea nayo.
Haya, bismillah, sawa.
Sasa mwalimu ambaye aliuliza ama mtazamaji ambaye aliuliza hilo swali kwamba anataka andiko Yesu aliingia wapi kanisani.
Naam. Kanisani.
Nataka leo uwe mkweli. Na kama utakuwa mkweli bila shaka utaingia ndani ya kanisa.
Naam.
Kitabu ni Waibrania.
Waebrania.
Waibrania 12.
Waebrania 12, nataka niandike hapa.
Leo tunaingia kanisani na huyo mtazamaji. Kitabu ni Waibrania 12, andika mstari wa pili.
12:2. 2.
12:2.
Haya.
Kitabu cha Waibrania 12:2, nafika pale. Samahani.
12:2 Waebrania.
Natafuta hiyo kitabu cha Waibrania.
Ni kitabu kidogo hivi.
Ni kidogo sana, imejificha. Ndio hii hapa kitabu cha Ibrania 12, samahani, 12:2.
Angalia. Aha.
Sikiza. Waibrania 12:2. Nasoma kwa jina la Yesu. Linasema hivi, tukimtazama, tamu kweli hii mada.
Aha.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alitustahimili.
Aha. Mhm.
Yaani tukimtazama nani? Yesu mwenye kuanzisha imani. Na imani ya Kikristo imeanzishwa na nani? Na Bwana Yesu. Na ukisoma katika kitabu cha Luka 4:16, Yesu anaingia pale anafanya ibada kama ilivyokuwa desturi yake. Mbona wanafanya ibada siku ya Jumanne, Yesu anafanya ibada siku ya Sabato? Itakuwaje Yesu kuwa Muislamu wewe? Mtihani, endelea.
Haya, sasa nafikiri ndugu yangu alikuwa ameuliza na amenipa fursa niendelee na wewe, na ndio maana nikataka kwanza niendelee na mada yangu, nikimaliza tutoe fursa hiyo.
Sawa.
Yeye swali lake ameuliza wapi Yesu kaingia kanisani? Wewe andiko lililolitoa linasema kwamba Yesu kaanzisha imani. Naona anarudi tena hewani hapa. Bismillah. Naam Sheikh.
Halo.
Naam, karibu. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaykum. Pasta amesoma andiko sawa, lakini sijasikia neno kanisa.
Naam, hata mimi sijasikia wenyewe ulipondushia mpira kwangu ndio sasa namwambia kwamba swali ulilouliza wewe ni wapi Yesu kaingia kanisani, sio Yesu kuanzisha imani.
Sawa kabisa.
Naam, ndio hivyo.
Nimeuliza hilo, wapi Yesu kaingia kanisani?
Naam, ndio hivyo.
Lakini kwenye Biblia kuna mahali Yesu kaingia msikitini.
Naam.
Kwa hivyo dini ya haki ni ya Uislamu.
Kama kuna neno ndani ya Biblia inasema kwamba Yesu aliingia msikitini, naomba hiyo haya.
Mimi nafikiri ndugu alipotoa ile 4:16 ni kwa sababu Biblia hiyo inaonyesha nyuma hapo kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Tusiende hivyo mwalimu. Unajua tunapofundisha watu, wacha vitabu vya Mwenyezi Mungu vifanyaje? Viseme.
Naam.
Tusije tunaangalia dibaji ama vitu ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kufanya nini?
Naam.
Kupatia mtu motisha.
Naam.
Andiko lenyewe linajieleza.
Naam.
Tusiangalie maneno yaliyoandikwa hapa.
Naam.
Yale baadhi ya maneno yaliyoorodheshwa pale.
Naam.
Inaweza kuwa ni hivyo, inamaanisha kwa lugha nyingine kivingine. Kwa hivyo haya maneno hapa yasiwe kigezo kwamba eti sinagogi manake ni msikiti.
Ni kweli. Kwani walioandika hapo na walioandika huku ni watu tofauti ama ni wale wale?
Tafsiri hii Biblia imetafsiriwa Kiswahili kutoka lugha ya Ibrania na lugha ya Kiyunani, wakaitafsiri kwa Kiswahili, Kizungu na kila mtu na lugha yake.
Naam. Ndio. Aha. Ndio. Naam.
Kwa hivyo neno pale limeandikwa pale msikiti haimaanishi kwamba ni sinagogi, haimaanishi kwamba ni msikiti.
Ndio.
Kuna hata sinagogi la shetani. Sasa lile sinagogi la shetani itakuwa ni msikiti?
Aha.
Hilo sinagogi la shetani, andiko limesema sinagogi la shetani ni wale wanaosema ni Wayahudi. Hilo andiko ni 3:9 Ufunuo na 2:9 Ufunuo, najua.
Na hata ukisoma hapa kitabu cha Ufunuo, nikijibu hiyo swali ya huyo mwalimu.
Yaani ukisoma Ufunuo 2:9 linalotaja sinagogi la shetani, lakini halikumaanisha jengo, limemaanisha ni wale wanaodai, ni wale wanaosema ni Wayahudi, kumbe sio Myahudi.
Wacha nijibu huyo mwanafunzi haraka haraka.
Naam.
Katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 8. Sikiza.
Ndio hiyo.
Ufunuo 2 mstari wa 8, kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika. Kwa hivyo Yesu anaongea na nani? Na Yohana, anamwambia habari ya nini? Kanisa. Aseme habari ya msikiti. Sikiza, inasema kwa malaika kwa kanisa lililoko Smirna andika. Yaani Yesu anaongea na watu wa kanisa, sio watu wa msikiti.
Wa kanisa, sio watu wa msikiti.
Sasa jibu hilo imekauka, nataka jibu gani tena?
Okay, katika ufafanuzi mmoja au mwingine kwamba kanisa ni jengo, kanisa ni mkusanyiko wa watu wanaotaja neno la Mungu.
Kanisa hususan inaweza kuwa na maana tofauti.
Kwanza
Kanisa ya kwanza ni kusanyiko la watu, watu waliokusanyika pamoja kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu, kile inaitwa ni kanisa.
ni kusanyiko. Sasa lile ni kanisa, sawa.
Kanisa pia imetimilishwa na mwili.
Na mwili.
Mwili wetu ndiye hekalu takatifu.
La pili, Ya tatu
Kwa hivyo hiyo ni kanisa. Unaona? Sasa kanisa pia ni jengo.
ni jengo. Sasa ndugu yetu anauliza swali, wapi Yesu kaingia katika jengo kanisa?
Sasa katika kitabu cha Ufunuo 2:2 ambayo nimesoma, Yesu anaongea juu ya kanisa ambalo wanaandikiwa habari.
Aya.
Unajua unapoandikia mtu wa habari, uandikii mwili wala uandikii ukusanyiko. Unaandikia lile nini? Kwa lile kanisa, kwa lile msikiti Takwa, nenda ukapeleke hii habari. Unaona? Kwa lile msikiti gani? Takwa, peleka hii habari.
Asa,
Kwa hivyo kuna jengo ambalo linaitwa msikiti Takwa. Sawa?
Sasa haulizi kuhusu kupeleka barua. Anauliza kuhusu Yesu kuingia katika
Yesu anapoongea Yesu kwamba habari yake ifikie katika kanisa, ni sawa. Kwa mfano Mtume Muhammad anatuma ujumbe wake katika msikiti Takwa, anatuma mjumbe wake katika msikiti Takwa, kwa maanisha kwamba ile msikiti Takwa ni jengo.
Na.
Sawa? Ni msikiti Takwa ni nini? Ni jengo, sio jina la mtu.
Kwa sababu lipo andiko katika Biblia, katika kitabu cha Matendo linalosema kwamba kuna watu ambao ni kanisa, tena nimetaja hivyo ni kanisa, huwa wanakusanyika katika sinagogi.
Ndio. Ndio.
Katika kitabu cha Matendo 15:21 inasema hawa watu ambao ni kanisa hukusanyika katika sinagogi. Kwa hivyo kanisa ambao ni watu huwa wanaingia katika sinagogi, na sinagogi tumepata ni jengo. Kwa hivyo mkusanyiko wa watu ambao ni kanisa unatakiwa uingie katika msikiti ambao ni sinagogi.
Ndio.
Huoni hapo ile andiko kidogo?
Sasa unajua ninapotoa tafsiri tatu ya neno kanisa ama sinagogi, tumesema kwanza kabisa ni jengo, la pili ni mwili, unaona?
No.
Alafu ya tatu vile nilivyoeleza hapo awali. Kwa hivyo wakati Yesu anaingia katika kufanya ibada, anaingia kwenye jengo, haingii kwa mwili.
No.
Unaona, wala haingii kwa kusanyiko.
Naam.
Yesu anaingia, inasema kama ilivyokuwa desturi yake akaingia sinagogi. Hii sinagogi ni lugha ya Kiebrania, maana yake jengo la kuabudiwa Mwenyezi Mungu,
Ni nini? Au maneno umeyapata wapi?
jengo la kuabudiwa Mwenyezi Mungu.
Au maneno umeyapata wapi kwamba maana yake ni hiyo?
Maana ya sinagogi iko wazi ndani ya Biblia.
Wapi tusome?
Aya, kusoma hata hiyo Ufunuo 2:2 ya nimekusomea.
Mimi natoa andiko hili hii hapa, naonesha ndugu mtazamaji.
Toa. Hiyo ni kitabu gani?
Si kitabu.
Hatuendi hivyo mwalimu.
Sawa sawa. Lakini nataka kuonyesha sinagogi.
Kama ni kitabu ya Mwenyezi Mungu, unajua mimi ninapoingia ndani ya Qur'ani alafu nianze kusoma Adams Traders Limited bla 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 bla, kwamba hiyo ndio ieleze maana ya Uislamu kuwa ni dini, nitakuwa nimepotea.
Hapa imeandika sinagogi, msikiti, msikiti. Nishafahamu. Ndugu mtazamaji, nishafahamu.
Lazima andiko liseme.
Yaani wacha niende kwa uadilifu. Anachopenda Pastor Onyango, Tusome ndani ya maandiko tu, lakini tusisome vilivyotafsiriwa huku, kwa sababu huenda ikawa ni maneno ya watu.
Sawa. Hiyo achana nayo.
Kwa hivyo tukiingia huku kidogo tu.
Kweli.
Sasa wacha tuingie ndani ya Biblia.
Sawa.
Ndani ya Biblia tukimalizia swala hili ili tuingie katika swala lingine. Luka 7:2, Yesu anampenda mtu na kumsaidia mtu kwa sababu ya kujenga sinagogi. Unaona?
Soma Luka 7:2.
Saba mnaweza soma? Inasema, na mtumwa wake afisa mmoja alikuwa mgonjwa karibu na kufa. Naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi wake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipomfikia kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, anastahili huyu kutendewa neno hili, yani anafaa kusaidiwa, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Yani wanafunzi wa Yesu wanamrai Yesu, huyo mtu anafaa asaidiwe mgonjwa wake kwa sababu alijenga sinagogi. Na sinagogi tunapata, tusinge na nyuma Biblia, tunapata ni mahali Yesu aliingia na akafundisha.
Aya, ndio hii hapa mimi jibu nampatia katika kitabu cha Mathayo 18 16 18. Mimi bado natoa cash tu. Mathayo 16 18. Yesu anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kwa hivyo kanisa ni jengo ambalo Yesu anaamrisha. Anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga nini?
Hiyo ni ngapi ngapi?
Kanisa. Kitabu cha Mathayo 16:18.
16. Oh, yani Yesu anasema juu ya Petro atajenga.
Na juu ya juu la jiwe, sio juu ya Petro, juu ya jiwe. Nasema nami nakwambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo Yesu,
Kwani Petro maana yake nini?
Petro manake ni jiwe.
Kwa hivyo Yesu atajenga kanisa juu ya nani?
Hapa unaposoma hapa jiwe, kuna jiwe na mwamba. Unaona mwamba ni Yesu Kristo. Sawa?
Naam.
Lakini maana ya Petero ni jiwe. Kwa hivyo kuna tofauti bana hivi vitu viwili, kuna tofauti ya jiwe na mwamba.
Sasa Yesu naam. Naam.
Na Yesu anapoongea katika kujenga kanisa lake, hajengi juu ya jiwe, anajenga juu ya mwamba, na mwamba ni yeye.
Juu
Kwa hivyo sio kwamba Petero ndio lile kanisa lilijengwa juu yake. Hiyo inatumiwa na watu wengine pale nje, lakini sio kusudi la andiko.
Oh, kwa hivyo Yesu atajenga kanisa juu yake mwenyewe.
Juu ya mwamba, yeye ndio mwamba.
Juu yake mwenyewe.
Yesu ndiye mwamba mwenyewe.
Okay.
Ndiyo.
Sasa nafikiri tunaenda vizuri hapo. Kwa hivyo tunapata Yesu alijenga kanisa juu yake mwenyewe, lakini hajaingia katika mjengo la kanisa.
Alijenga kanisa. Hawezi kujenga mtu nyumba akose kuingia.
Sasa hilo andiko ndio nalitaka.
Hawezi kujenga mtu nyumba akose kuingia. Akikosa kuingia basi ni mfu. Ajenge mtu kitanda aweke ndani ya chumba chake akose kulalia, basi atakuwa ameaga.
Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo Yesu hawezi kuamrisha watu wajenge kanisa na yeye aingie pale.
Naam.
Itakuwa ni mtihani.
Naam, hilo. Okay, sasa basi
Kwa hivyo Uislamu hawezi kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu.
tusibaki sana katika nani hiyo. Wacha tumalizie pointi yangu hapa ili tutoe fursa, manake wewe pia tujakupatia fursa dakika zako 5 kuweza kuzungumzia. Manake hapa naona sasa tunazidi kuendelea na maswali na tunataka kumpatia fursa ndugu mtazamaji naye aweze kuuliza swali. Nikimalizia na dini iliyo bora, kuna vipengee muhimu hapa sitaki kuviacha. Uislamu ni dini iliyo bora kwa sababu ni dini isiyomkalifisha mtu kwenye ibada. Mfano swala, kufunga, hija. Uislamu unamwambia mtu aswali, lakini kama mtu ni mgonjwa ataswali, anaweza kuswali hata ameketi, anaweza kuswali hata amelala. Huoni ya kwamba hapa Uislamu haukalifishi mwanadamu, ni dini bora hii.
Naona muda wako umeisha mwalimu.
Katika kufunga, muda wangu umeisha kwa kuhubiri Haya, dakika zako 5 tumia.
Umeisha. Dakika zangu 5 watazamaji. Naona tunaendelea vizuri. Na wale ambao wananiuliza swali na wapa heko, kwa sababu mnauliza swali ambalo zimeenda shule na majibu yenu ambayo mnapata cash, yani majibu ambayo pia yameenda shule. Kwa hivyo mimi nataka niwaweke wazi Waislamu wenzetu ambao ni binamu wetu, hatuwezi kuwatenga. Maanake kwa mujibu wa 78 Qur'ani ambayo ni Suratul Ibrahim nafikiri hivyo, inatueleza kwamba sisi wote ni wa mmoja, yani tuko na baba ngapi? Mmoja ambaye ni Ibrahim alayhi salam, sawa?
Sura ya 78.
Nafikiri Suratul Ibrahim 20 ngapi?
Sura 22 ya 78. Sura Ibrahim ni sura 14.
Samahani. Asante kwa kunirekebisha. Ambayo inatueleza kwamba sisi wote ni wa moja, lakini Ndugu yetu Ishmaeli alipotengana na baba yake ambaye ni nani? Ibrahimu. Wakati Ibrahimu anatengana na Hajari na Ishmaeli, Ibrahimu alikuwa ameshaitwa na nani? Amekuwa ashaitwa na Mwenyezi Mungu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Galatia 3:19 kwamba wanaofuata Ibrahimu ni Wakristo. Wanaofuata Ibrahimu ni nani? Wakristo. Ishmaeli anatengana na baba yake, kama Ishmaeli mwenyewe alikuwa ni Mkristo. Unaona, anapotengana na baba yake anaenda katika mashariki ya mbali. Mashariki ya mbali ambayo inapatikana kule Middle East. Sasa huko ndiko dini ya Kiislamu inafanya nini? Uvuvio, uanzilishi unaanza pale. Na unapata kwamba Mtume Muhammad anapopata utume katika miaka 610, unapata kwamba yeye mwenyewe anaamrisha watu kufanya nini? Anaamrisha Bi Khadija kuwa ni Muislamu wa kwanza ambaye ametoa shahada. Shahada ambayo ilitolewa kwanza ilitamkwa na nani? Bi Khadija ambaye alikuwa ni mkewe nani? Mkewe Ishmaeli. Samahani. Mkewe
Bi Khadija mke wa Mtume Muhammad.
mkewe Mtume Muhammad samahani. Sasa haiwezekani kwamba Uislamu iweze kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani hii? Vigezo ambavyo Waislamu wanavyofuatilia wanapoingia katika msikiti wanavua viatu. Mimi nataka andiko, mtazamaji na msikilizaji, nataka andiko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amevua viatu akiingia msikitini. Niingie Muislamu, nifanye nirudi katika Uislamu. Mtume, yani andiko lisemwa hapa katika Qur'an tukufu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini akivua viatu, ambayo ni itikadi na mila ya Kiislamu, basi itaonekana hiyo dini itakuwa ni dini bora. Mimi nitaingia pale katika hiyo ubora. Maana katika Biblia maandiko yanatuelekeza kwamba tunapoingia katika nyumba ya Bwana tuzuie miguu yetu, yaani tuvae viatu yetu tunapoingia katika nini? Kumsali Mwenyezi Mungu ndani ya kanisa ama ndani ya jengo lake.
Naam.
Lakini Waislamu wanaingia pale kwa ajili wanavua viatu.
Baada ya dakika mbili.
Ni nani aliyewaamrisha kwamba mtoe viatu mnapoingia katika kuswali? Maanake Musa anapoongea na Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba vua viatu yako. Kwa sababu gani? Uko katika nchi takatifu, sio kanisa, sio msikiti, sio jengo. Yaani vua viatu kwa sababu uko katika nchi takatifu. Mbona nyinyi mnavua viatu mkiingia msikitini? Na Mtume Muhammad hakufanya. Nipi andiko?
Haya, umemaliza dakika zako?
Wacha nikuwe mstaarabu, manake mwalimu aliyebobea mimi sina shaka.
Asante sana, asante sana. Naona Pastor Onyango sasa hivi amewaka kidogo, akaona dakika ninazotumia akasema hapo mwalimu umemaliza. Nikajaribu kutulia, nikampatia fursa, naona kidogo akaja na hoja ya kuvua viatu. Hii ndio hoja ambayo amekuja nao. Sasa hivi tunakupa fursa ndugu mtazamaji kuweza kuuliza swali na kupiga simu swali. Alhamdulillah, mada ya leo, ipi dini iliyo bora? Ipi dini iliyo bora? Naona pasta hapa anazidi kutetea imani ya Ukristo na kutoa hoja nyingi, na mwisho amemalizia na swala la kuvua viatu. Kabla sijatoa andiko, umetoa andiko katika Biblia, ukasoma andiko katika Biblia kwa kuinukuu ya kwamba lipo andiko katika Biblia inasema unapoingia katika nyumba ya Mungu utunze miguu.
Miguu yako usikose viatu.
Naomba tulisome Mhubiri 5:1.
Haya.
Naomba tulisome andiko alilolisoma ili tuweze kulifanyia operation. Mhubiri 5:1. Mhubiri 5:1, nimefika kitabu cha Mhubiri. Haya. Ndio andiko alilolinukuu akisema ya kwamba hili ndio andiko wanaruhusiwa wao kuvaa viatu. Inasema hivi, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Kwa hivyo pasta, ile andiko ndio linasema uvae viatu.
Linasema kwamba miguu yako lisikose viatu kuvaa. Unaona?
Ndio hii inasema 5:1 tunza. Masa sasa ukiangalia reference katika Biblia kuna kitu kinaitwa reference, kuna maandiko madogo madogo hapa yameandikwa hapa kando ambazo ni reference. Ukiangalia reference katika 5:1 inakupeleka Kutoka 3:5, inakupeleka Yoshua 5:15. Hebu tusome Kutoka 3:5. Kutunza mguu katika nyumba ya Mungu. Maana kutunza mguu Kutoka 3:5. Reference inatupeleka Kutoka 3:5. Tuangalie Kutoka 3:5 inasemaje? Inasema hivi, Inasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni mahali patakatifu.
Ni nchi.
Sawa. Sasa hii 5:1 Mhubiri inasema tunza mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Ikatupeleka reference ili tujue maana lile andiko zaidi Kutoka 3:5. Kutoka 3:5 inasema Musa anaambiwa vua viatu. Naona kuna simu inaingia, wacha tupokee tumsikilize ndugu yetu. Bismillah. Naam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Habari zenu?
Salama, tunashukuru.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Mashaallah, alhamdulillah. Mwanzo ni furaha kuwaona tena
Naam.
Naam.
katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mimi nimepiga kupongeza kipindi kizuri mashallah,
Naam.
Naam.
na naona debate pia imekwenda poa kabisa.
Naam, alhamdulillah.
Sina swali langu kuwashukuru na kuombea Mungu inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie na mzidi kutuelimisha inshallah.
Sawa. Asante, asante wewe pia inshallah pamoja na familia.
Jazakallah khair.
Shukran sana, shukran sana.
Asante.
Barakallahu fikum. Haya, asante.
Aisha. Huyo ndugu yetu ambaye amepiga simu ili kuweza kupongeza kipindi, alhamdulillah, na sisi pia tunamtakia kila la khairi yeye pamoja na familia yake. Naam Pastor, hebu tufafanulie hapa. Reference imetupeleka katika Kutoka 3:5, Musa anaambiwa avue viatu. Pastor Onyango, naona bado nasoma soma
Haya, andiko katika kitabu cha Isaia 23.
23.
Isaia 23.
20. Alipo ile andiko lingine unalotaka wewe. 20.
Inasema hivi 23, naye akafanya hivyo, akaenda uchi miguuni yake haina viatu.
Aha.
Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi hana viatu, awe ishara ya ajabu kwamba muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi. Yaani kuvaa viatu katika hiyo, kwa muktadha wa kitabu cha Kutoka linasema kwamba na Musa, Nabii Musa alipovua viatu alikuwa katika nchi takatifu.
Sasa Muislamu mbali na kutukupa andiko ndani ya Qur'an, hapo hapo ndio tunakubali.
Kwa hivyo kuna nchi takatifu.
Sasa Muislamu kwa imani yake anaona msikiti ni mahali patakatifu.
Sasa nakuuliza swali na nataka unijibu.
Naam.
Hebu nisomee kwenye hii Qur'ani. Shika.
Ni hapa nimechukua.
Nipe andiko Mtume Muhammad amevua viatu akaingia msikitini.
Sasa mbali na Mtume Muhammad, sikiliza Qur'an 20.
Kwanza tu hebu jibu swali langu kwanza ndio nielekeze mahali unajua hii mjadala ni mjadala wa kielimu.
Isikilize Qur'an. Aha.
Usinipeleke vile unavyotaka, nipeleke vile nilivyokuuliza swali.
Aya, sikiliza. Sawa kabisa.
Nataka andiko mtazamaji. Mtume Muhammad, na ile andiko nisome, Mtume Muhammad kaingia kuswali ama kaamrisha watu wavue viatu, ye mwenyewe anavua viatu, kaingia msikitini.
Sikiliza Sura Taha. Sikiliza Sura Taha. Aya. Tumpe pia muda ndugu mtazamaji asikilize zile hoja anavyouliza na vile tunavyojibu.
Sawa.
Nitatoa maandiko mawili na nitamwomba pasta tulie kwanza nisikilize vizuri kabisa. Andiko la kwanza nalitoa ni hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratu Taha sura 20 ya 11. Basi alipofika akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako. Basi vua viatu vyako, hakika wewe upo katika bonde la takatifu la Tuwa. Mahali patakatifu Muislamu anatakana atoe viatu. Sasa hapa tumepata ni Musa alitoa viatu mahali patakatifu. Sasa je, kwa Muhammad inakuwaje? Sikiliza, natoa andiko la pili. Kwa mvumilivu tu kusikiliza haya maandiko. Natoa andiko la pili. Andiko la pili nalisoma hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. 42:13 nasoma. Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuh na tuliyokufunulia.
Nabii Ibrahimu.
Naomba uwe mvumilivu.
Haya.
Hata kama kidogo, kwa mvumilivu tu.
Sasa.
Amekupeni sheria ya dini ile ile, dini ile ile sheria yake aliyomuhusia Nabii Nuh na tuliyokufunulia wewe ambaye Mtume Muhammad huyo, na tuliyohusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo. Hii dini wamepewa hawa manabii Musa, Isa. Dini hii hawakufarikiana, hawakutengana kwao. Kwa hivyo kama Musa alitoa viatu, basi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia atatoa viatu mahali patakatifu. Mimi nashangaa kwa pasta, kitanda alichotandika mkewe Hutoa viatu, lakini katika nyumba ya Mungu hatoi viatu. Na leo akienda nyumbani kwake akipanda na viatu tu ya kitanda chake, mkewe atamtukana. Na hili bwana Pasta, naona unacheka hapa, hebu tuambie, manake mimi nimekupa ushahidi, manake ukitaka ushahidi haswa kwamba Muhammad anaambiwa toa viatu msikitini, na mimi nitakuomba haya Yesu na Mariamu, utapata kuna vitu vingi havijaandikwa katika Biblia, kuna vitu vingine havijaandikwa katika Biblia.
Sasa
Haina maana Yesu hajafanya.
sikiza mwalimu,
Je, kuna loandikwa katika Biblia Yesu ameoga?
sikiza, wacha nikujibu.
Hebu nisaidie, lipo?
Wacha nikujibu.
Nisaidie kwanza.
Aya, soma 10:94.
Katika Biblia lipo?
Qur'an. Ndio inajibu hiyo swali lako.
Nisaidie.
Inajibu, si umeniuliza swali?
Hiyo 10:94 inaijua inavyosema, inasema aya, acha nisome.
Mimi sijibu na mdomo. So kwa ajili ya umma na watazamaji. Ama niuliza swali, sijibu na mdomo wangu. Anasema kuna mambo mengine haelewi. Sasa kama haelewi, wacha Qur'an iseme.
Si ati kuna sijasema, naisoma.
Soma mwalimu. 10:94.
Subiri sana nisome.
Inasemaje?
Sijasema kuna mambo mengine sielewi.
Soma, soma, soma mwalimu, soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Anasema hivi: na kama unayoshaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu
Tulia. Waulize waliosoma kitabu kabla yako.
kabla yako, wale waliosilimu.
Kwa hivyo unajua waliosoma kitabu kabla yako walikuwa ni Wayahudi na Manasara. Lakini kwa kigezo huyu anaongeza maneno yake pale. Ukisoma na lugha Arabu, hebu nisomee na Kiarabu hapo.
Ili neno Mayahudi na Manasara pia liko ndani ya kibano.
Nataka tusome hiyo na lugha Arabia tulakinishe. Soma, soma Kiarabu.
Nitaisoma.
Soma Kiarabu.
Kuna ili neno Mayahudi, kuna ili neno Mayahudi na Manasara.
Hatuendani vizuri. Nipe hiyo Qur'ani some na Kiarabu ama usome kwa sababu wewe ndio uko na elekezo.
Haya.
Hebu nisome na lugha Arabia tupate hiyo maneno ambayo ameongeza hapo kama hiyo.
Asante sana. Kuna kitu nataka nifahamu.
Soma, soma tu. Mwalimu, hebu tufuatilie, unajua tusibishane kwa sababu tunaelimishana.
Nasema tutaenda vizuri.
Soma na Kiarabu.
Kuna maneno nataka unielewe.
Soma hiyo basic kwa Kiarabu alafu ueleze.
Pastor Onyango anakwepa haya maneno ya kwenye mabano, na mimi namuomba aelewe sio hayo tu yako kwenye mabano. Kuna maneno mengine mengi huku nyuma ameyaacha yako kwenye mabano.
Tafadhali, kwa mujibu ya 10:94 kwa Muislamu ambaye yuko nyumbani, ukisoma na lugha Arabia inakueleza vile huyu anavyosoma katika mabano. Mwalimu, umesoma lugha Arabia hapa na nimesikiza vizuri, unajua kusoma Kiarabu.
Naam.
Nisomee 10:94 in Arabic.
Sasa wewe fafanua ile andiko Kiswahili.
Nisomee kwanza. Yaani kwa nini tunazozana?
Fafanua ile andiko Kiswahili.
Inakuwa ni mtihani mtazamaji, na lakini unapoona kwamba Muislamu anakataa kusoma Qur'ani inamaanisha kwamba kuna miba inaingia.
Sijakataa. Aha. Aha.
Qur'ani inaeleza wazi kwamba kwa sababu hawajui kwa nini Mtume Muhammad hakuvua viatu na hawajui kwa nini Musa naye alikuwa amekanyaga nchi takatifu. Kwa hivyo ile nchi takatifu wao wanasema kwamba ni nini? Ni msikiti ama ni nyumba ya kuabudia Mwenyezi Mungu, ambapo hata Qur'ani haisemi hivyo.
Mhm.
Qur'ani inasema kama huna kumbukumbu, yani kama huna taarifa hiyo, basi usome hapa.
Aha. Aha.
Unaona hapa? Kama una shaka katika hiki kitabu, hebu mtazamaji, Qur'ani inasema ukiwa na shaka ndani ya hiki kitabu, soma hapa utapata.
Aha. Hiyo sijaona hiyo aya.
Tulia, ukiwa na shaka ndani ya hii, soma hii. Maanake kwenye Qur'ani, nyinyi Waislamu ambao mnamtazama na mnanisikiza, je, nyinyi ni Mayahudi? Na Wayahudi walikuwa wametimilishwa na dini gani? Kikristo ama Kiislamu? Unaona, Wayahudi walitimilishwa na dini gani? Je, walikuwa ni Wakristo ama walikuwa ni Waislamu? Na kama walikuwa ni Waislamu, basi bila shaka hata sisi na tupasa tuwe Waislamu. Unaona hapo?
Akusikiliza.
Kama Wayahudi walikuwa ni Waislamu na nyinyi mnakubali kwamba nyinyi ni Wayahudi, Waislamu, nyinyi Wayahudi, basi kama Wayahudi ni Waislamu, hata sisi basi tu Waislamu. Lakini kama Wayahudi ni Wakristo, wanaamini wanaingia katika jengo ambao yani ni Wakristo, mjue kwamba Waislamu wote wanatakikana warudishe katika zizi. Na ndio maana Yesu anasema katika 10:16 kitabu cha Yohana kwamba kondoo nyingine ninao ambao si wa zizi hili, nao inatupasa tuwalete.
Naam. Swazi
Kwa hivyo ni jukumu langu kama pasta nilete binamu yangu ambaye ni ndugu yangu ya Ishmaeli, tumlete katika Bwana Ili wawe na mchungaji mmoja, wawe na Bwana mmoja, na ubatizo mmoja na Mungu mmoja.
Moja. Naam.
Ndio hawa Waislamu pia waingie katika Bwana. Lakini hakuna andiko Muhammad ameamrishwa kutoa viatu.
Asante sana. Naam. Asante sana.
Hakuna.
Asante.
Wallahi wabillahi watallahi, hamna.
Asante sana. Ha, tukisoma ile andiko, kuna andiko labda Yesu katika Biblia ameoga.
Kwa hivyo wanavua viatu kwa kigezo gani? Katika Biblia ameoga.
Kwamba ameoga kama vile unavooga nyumbani.
Unajua kulingana na muktadha ya mada yetu ya leo ilikuwa ni dini na uchaji Mungu. Unaona vile mimi napeleka haja yangu, ilikuwa ni dini na uchaji wa Mungu.
Hapo unakwepa.
Na tunapoangalia katika kigezo ya kuvua viatu yanalingana na mada yetu ambayo ni nini? Ni dini. Manake Waislamu wanavua viatu wakiingia msikitini, ishara ya kufanya nini? Kuabudu Mwenyezi Mungu, uchaji wa Mungu.
Naam.
Sawa. Tunapoongea katika dini pia tunatafuta mwelekeo kwenda kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe unaruka Muislamu, unataka kutuonyesha Yesu kuoga kwake, je, yanaambatana na mada? Na tunapelekana. Unaponiuliza Yesu ameoga na mada imetangaza ipi dini iliyo bora, yanaingiliana kule hata mnapotazama.
Yanaingiliana kwa sababu
Hayaingiliani katu. Itakuwa ni mtihani.
yanaingiliana kwa sababu Waislamu, nisikilize.
Sema, unajua unaponiuliza swali mwalimu, na aliko ndani ya Biblia wala andiko ndani ya Qur'an, mimi nitakuwa shahidi wa kwanza kukubali kwamba unaoniuliza kwamba halipo, ili ishe.
Naam.
Lakini tusijikaushe tuseme kwamba ipo lakini halipo.
Kuna kitu okay, kuna kitu wazungu wanasema an ablution, kutawadha. So unaona sasa umeanza kutulia. So unaona umetulia, eh?
I'm listening.
Very very good. Tawadha ni tendo ambalo Waislamu wanalifanya na huwa wanatumia maji. Nimeuliza swali kwa hikma, unaona kama ulivyotulia sasa. Sasa umetulia vizuri kwa sababu kumbe umejua niko ndani ya mada. Neno tawadha limeappear in the Bible, liko katika Biblia na ni tendo ambalo Yesu kafanya. Kwa hivyo wewe fikra zako zikakupelekea ya kwamba Yesu kuoga kama kuoga vile kuoga na sabuni, lakini no, Yesu pia naye ameweza kutawadha na ni tendo ambalo Waislamu wanalifanya. Hapo unasemaje Pastor Onyango?
Sasa kwa mujibu wa 13:13 5 Yohana, tuone Yesu anatawadha wakati gani? Sikiza maandiko. Kwa mujibu wa Yohana 15:3, Yesu anatawadha kwa wakati gani? Anaingia msikitini kuswali. Hebu sikiza.
No.
Inasema hivi, kisha akatia maji katika bakuli. Nyinyi mnatia maji katika bakuli mnapotawadha?
Aha.
Kisha akatia maji katika bakuli.
Kitendo cha zamani watu walikuwa wakifanya hivyo.
Sikiza, lazima tufuate mila na itikadi ya nini?
Watu walikuwa wakifanya hivyo zamani.
Na desturi ya Qur'an na Biblia.
Nasema aha.
Inasema kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kutawadha wanafunzi wake miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichokifunga.
Aha. Naam.
Kwa hivyo Yesu alipokuwa anatawadhisha wanafunzi wake miguu, ilikuwa ni katika maandalio ya Pasaka. Hapo ndipo Yesu akatawadha miguu. Hakuna siku kando ya hiyo Yesu akatawadha. Maneno Waislamu wanaingia katika msikiti wanatawadha miguu. Hii ni miongozo ambayo imetokana na nini? Watu wa mashariki ya mbali, ambayo ilikuwa ni kauli yao kutawadhisha. Lakini ndani ya andiko, ndani ya Quran tukufu, Quran ambayo imeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna andiko linasema Waislamu watawadhe.
Swali ni haya, swali ni Wakristo wanatawadha?
Ndiyo
Kwa hivyo mnatawadha nyinyi pia.
tunatawadha wakati tunapotawadha.
Mnatawadha, mnapotawadha mnatumia viungo gani kushika? Viungo gani vinapata maji?
Okay, tunapotawadha, sikiza.
Naam.
Maandiko yanasema hivi, akawatawadhisha wanafunzi wao miguu.
Aha.
Kwa hivyo kutawadhisha ni kuosha miguu. Kushika mikono itahusisha katika kutawadha, wanatawadha miguu.
Aha. Naam. Naam.
Unaona pale?
Ndio.
Hiyo ni tendo ambalo Yesu alifanya. Kisha Yesu anasema alikuwa na kitambaa kiunoni.
Nikwe.
Alipomaliza kutawadhisha miguu, akapanguza.
Naam.
Unaona? Kigezo cha kwamba dini ya Kikristo ndio dini ambayo watu wote wa dunia yote nzima, sikiza, ndio watu wote dunia nzima wanastahili kuenda katika dini ya Kikristo.
Kabla tujafika huko, kuna jibu, kuna swali nataka uliweke wazi. Nimeuliza Wakristo wanatawadha na ni viungo gani vinapata maji?
Ndiyo Viungo vinavyopata maji wanapotawadha, cha kwanza mikono inahusishwa na miguu kwa kulingana na desturi ya Biblia.
Ehe. Naam. Na nini? Kwa hivyo ni mikono peke yake na miguu.
Miguu kulingana na desturi ya Biblia.
Asante sana, asante sana. Sasa tunakuja polepole. Nafikiri ndugu mtazamaji tunaenda vizuri kabisa. Hata Pastor Onyango anacheka hapa, anajua bado kuna kichwa hapo, utakana uso pia tuoshe. Na hivi viungo vingine Mungu havijaandikwa.
Haijaandikwa, haijaandikwa.
Sawa kabisa.
Kama imeandikwa soma.
Huko tunakuja muda
Hii ni kipindi, hiki kipindi kinaitwa Mpe Aya.
kabisa.
Sasa nipe aya.
Nikupe.
Mimi nimekusomea aya.
Sawa kabisa. Maandiko yapo, muda unatupa nani?
Ah, sawa sawa.
Muda sio rafiki.
Okay.
Na naona tunaenda vizuri. Na nashukuru sana kwa upande zote mbili, kila mmoja kujitahidi.
Ndio. Ndio.
Na uzuri wa kipindi hichi ni kuwa tumekuwekeni vitabu hapa. Hapa kuna Biblia, hapa kuna Qur'an. Na sisi vitabu tulipozaliwa tulivipata vipo, hatukuandika sisi. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia kipindi inshallah Jumapili inayokuja inshallah tutakuandalia mada nyingine nzito kabisa, mada ambayo kwamba itakayokupatia wewe mafunzo. Pastor Onyango, karibu sana. Karibu sana Al Haajar TV, na tumefurahi leo kukupata.
Asante sana. Naam. Asante.
Tumefungua tena upya kwa sababu tulikuwa katika mwezi mtukufu Ramadhani.
Naam, naam.
Sasa hivi tena tumeanza upya. Mungu akijalia tutakuwa na wewe Jumapili ijayo au ni mwalimu mwingine kama utakuwa kwenye safari zako, lakini tunakuombea mema wewe pamoja na familia yako.
Ndio, ndio.
Mungu akupe nguvu na akupe ushindi na akupe afya njema hapa duniani insha Allah.
Naam.
Nasema kwa ndugu mtazamaji, asante sana kuwa pamoja nasi kuanzia tangu mwanzo wa kipindi. Usisahau kusubscribe na kufuatilizia vipindi vyetu vya Al Haajar TV. Tuko na mashekhe mbalimbali alhamdulillah. Usiache pia kufahamisha jamaa yako kwamba kuna vipindi mbalimbali hapa tunakuletea katika channel uipendayo Al Haajar TV inshallah. Nasema asante tena kwa mara nyingine kuwa pamoja nasi mpaka tamati ya kipindi. Nasema uwe na usiku mwema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ninapotamatishia katika upande wangu, nimependa na nimefurahishwa na mikakati na mwelekezo wa kipindi na TV hii ya Al Haajar TV.
Naam. Naam.
Ni watu wakarimu, watu ambao wanamcha Mungu kwa kweli.
Naam.
Na katika mada ambayo tumeyajadili, iwapo tumeongea maneno ambayo pengine hayahusiani, Mwenyezi Mungu atukinge katika ndimi ambazo zilizopenda.
Naam. Naam.
Lakini kama tumeyazungumza yaliyo ndani ya kitabu ambavyo tumeviamini vya Mwenyezi Mungu, basi Mungu atukuzwe katika maneno ambayo tunayozungumza.
Naam. Asante sana.
Natumaini kwamba mko salama na Mwenyezi Mungu awazidi kuwalinde. Kila laheri.
Asante sana. Uwe na usiku mwema.
TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia ini yetu Al Haajar, TV imetujia ini yetu Al Haajar. TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili.